Mvua za masika zinazoendelea kunyesha zimeleta madhara katika kata ya Njoro, manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo kaya zaidi ya 100 nyumba zao zimeharibiwa na mafuriko yaliyotokana na mvua hiyo, huku kaya 11 nyumba zao zikiwa zimebomoka kabisa na kuharibu pia vitu mbalimbali zikiwemo samani na vyakula. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro.
Afisa mtendaji wa kata ya Njoro Bwana Joseph Shio amesema mafuriko haya yametokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha, ambapo amesema kukosekana kwa miundombinu mizuri ya kusafirisha maji yanayotoka maeneo ya milimani na katika manispaa ya Moshi, maji haya yamekuwa yakielekea kata ya Njoro ambayo iko eneo la bondeni.
Mitaro iliyoko huko kwa upande wa lami inashindwa kuhimili yale maji yanayotiririka kutoka kule lami, kwa hiyo ikasababisha sasa yale maji kuingia huku kwenye makazi ya watu.
Maji yaliingia ndani, nimeshangaa tu ndani kumejaa maji, nikakimbia nje. Kutoka nje dakika kama 3 hivi ndio nyumba ikaanguka, vyombo vikaelea kwenye maji na nguo vikapotea.
Akizungumza wakati wa kukabidhi msaada wa vyakula ikiwemo unga wa sembe, mchele, sukari na maharage vilivyotolewa na jumuiya ya Khoja Shia Jamaat ya mjini Moshi, ambao pia wametoa msaada wa matibabu kwa wahanga wa mafuriko hayo, mkuu wa wilaya Moshi Novatus Makunga amewataka viongozi wa kata kusimamia vyema ugawaji wa msaada huo.
Naamini kabisa shughuli zinaendelea, lakini shughuli zinaendelea ndani ya matatizo. Lakini sasa tumejaribu kupunguza kidogo sehemu ule mzigo ili muweze kujipanga na ili muweze kuendelea na maisha ya kawaida.
Pale zahanati yetu Jafari Charitable Medical Services tumetoa msaada ya huduma ya afya kwa hao walioathirika ili waweze kupita pale na kupata huduma bure kabisa.
Tunategemea kwamba 2015-16 tutajenga kama mita 200 na 2016-17 tukifanikiwa kujenga mita 400 tutakuwa tumefanikiwa kabisa na kuweza kuondoa tatizo hili.
Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe, Channel 10.